Hujambo popote pale ulipo, natumai buheri wa afya. Karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Na hii leo basi ningependa tuendeleze pale tuliachia hapo jana, na ukikumbuka kwamba hapo jana tulikuwa naongea kuhusiana na sheria kubadilishwa tu kwa ajili yako. Yaani mambo yanabadilishwa tu kwa ajili yako. Mambo unapata tu kwamba mambo yanabadilishwa tu ili ukapate favor fulani, ili ukapate kuinuliwa, ili ukapokea, yani muujiza ambao umekuwa ukiutamani kwa muda mrefu. Sheria yabadilishwa tu kwa ajili yako. Hivyo basi tuliangazia kwa kirefu hapo jana. Iwapo ulikuwa pamoja nasi basi najua kuna mengi ambayo tulijifunza pale kwa pamoja, na iwapo basi hukuwepo, kile ambacho nakusihi ni kwamba tafuta tu kwenye mtandao wa YouTube, tafuta Victor Mandala Himizo kwenye YouTube ama Himizo na Victor Mandala, ili basi tupate pale kwa pamoja na tuendelee, itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo tafuta Victor Mandala Himizo kwenye mtandao wetu wa YouTube, na ili usiache nyuma, hakikisha kwamba number 1 umesubscribe pale. Maana chini ya video hii, kama yule ambaye anatazama hata sasa hivi, chini hapa kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link hapa juu and share, na click notification bell, alama kengele iko hapa chini, itakuwa vema zaidi. Naam, hivyo subscribe, right? Naam, niruhusu basi tuingie katika neno hii leo, na kabla pale pia labda kuna mtu ambaye ungependa kusemezana nami, labda una swali, unahitaji la maombi ambayo ungependa tuombe kwa pamoja, au maoni tu kwa ujumla, ungependa kusemezana nasi, nambari ya simu ya kupiga ni 0722 24 39 49. Nambari hiyo unatumia kwa WhatsApp, tuma SMS ama upige simu 0722 24 39 49. Hata yule ambaye anasema ningependa kusupport ministry hii izidi kusonga mbele, huduma izidi kusonga mbele, bila shaka nambari ndio hiyo hiyo tu 0722 24 39 49. Naam, niruhusu kwa ajili ya muda wetu, naona muda mzuri tuweze kuingia katika andiko letu la leo. Na nitakuwa nasoma hapo jana tulisoma kitabu cha Samueli wa pili sura yake ya 9 mstari wa 11 hadi 13, na hii leo niruhusu angalau tuweze kuguzaguzia pale ambapo tuligusia, turukaruke kidogo, tarukaruka. Tasoma 2 Samuel chapter 9, tasoma verse 2 and verse 3, alafu tuvuke mpaka mstari wa 9 hadi 12. Kwa hivyo takuwa nasoma hivyo 2 Samuel chapter 9, bado tuko tu pale pale, mstari wake wa pili na 3, alafu tuvuke pale mbele. Naam, mstari wa pili Biblia inasema kwamba palikuwa na mtumishi mmoja wa nyumba ya Sauli, jina lake Siba. Basi wakamwita aende kwa Daudi, na mfalme akamuuliza, je, wewe ndiwe Siba? Naye akasema, mimi mtumwa wako ndiye. Mstari wa 3, mfalme akasema, je, hakuna hata sasa mtu yeyote wa nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema ya Mungu? Siba akamwambia mfalme, Yonathani anaye mwana hata sasa aliye na kilema cha mguu. Tuvuke hadi mstari wake wa 9 hadi 12. Verse 9. Maandiko yanasemaje? Naam, ndipo mfalme akamwita Siba mtumwa wa Sauli, akamwambia, mali yote yaliyokuwa ya Sauli na ya nyumba yake nimempa mwana wa bwana wako. Mstari wa 10, nawe utamlimia nchi hiyo na wewe na wanao na watumwa wako, nawe utamletea mwana wa bwana wako matunda yake apate chakula ale. Lakini Mefiboshethi mwana wa bwana wako atakula chakula mezani pangu siku zote. Basi huyo Siba alikuwa na wana 15 na watumwa 20. Na mstari wa 11 unasema, ndipo Siba akamwambia mfalme, mimi mtumwa wako nitatenda hayo yote kama bwana wangu mfalme alivyoniamuru. Na kwa habari za Mefiboshethi, mfalme alisema atakula mezani pangu kama mmojawapo wa wana wa mfalme. Mstari wa 12, huyo Mefiboshethi alikuwa na mwana mdogo jina lake akiitwa Mika, na watu wote waliokaa nyumbani mwa Siba walikuwa watumwa wa Mefiboshethi. Baba, twasema asante kwa wema wako, twalihimidi na kulitukuza jina lako, tunakuenzi ewe mfalme. Naomba kwamba Bwana shika usukani, nena pamoja nasi na punguzi ili kuongezeka. Roho Mtakatifu shika usukani, kwa kuwa wewe ni mwema. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen, amen. Naam. Tunapozidi pale kwa pamoja asubuhi ya leo, tumuona pale yule ambaye ni mwana wa Yonathani ambaye amefika mahali ameitwa na mfanyikazi wao. Na angalia, huyu ni mfanyikazi ambaye alikuwa ni mfanyikazi wa Sauli na akafanya kwa Sauli kwa muda kiasi, na ndiposa basi alijulikana kwamba yeye alikuwa anajua Sauli inside out.
Na baada ya kaa na yeye, ikafika wakati ambapo sasa, wakati Daudi anatafuta mwana wa nyumba ya Sauli, watu wote ambao walikuwa nao walisema kunaye mfanyikazi wa Sauli anajua kila kitu. Kwa sababu nafikiria huyu ndiye alikuwa anajua siri za nyumba ya Sauli. Kwa hivyo alikuwa amekaa maisha ya kifalme pia ameelewa. Anakaa kwa nyumba ya mfalme, akifanya pale kazi. Kwa hivyo angalau alikuwa ameelewa. Na katika kule kuelewa, alipoitwa akataja akasema, najua kwamba kuna mtoto mmoja, akawa anaelezea. Na katika kule kuelezea, baada ya kumaliza, napeleka tu mbio nipate kuelewa kile ambacho nahitaji tupate pale, kwamba ilipofika wakati ambapo sasa wamefika mahali, yule ambaye ni Mefiboshethi ameshakutana na mfalme, akajua Siba akamwambia ndio huyu sasa amekutana na mfalme. Mfalme akarudi kwa Siba. Akarudi kwa Siba anamwambia vipi? Sasa wewe pamoja na wanao na wafanyikazi wako mtafanya kazi kwa nani? Kwa shamba ambalo nimepeana. Maana alikuwa na shamba ambalo ni lake. Sasa kwa hilo shamba ambalo alikuwa amechukua akarudishia Mefiboshethi, kwa sababu ya alisema shamba hili mali yote ambayo ilikuwa ni ya Sauli narudisha. Kwa hivyo akarudisha mali yote alikuwa ya Sauli. Na baada ya kurudisha, ikafika wakati ambapo sasa mashamba hayo, juu tajiri wa hayo mashamba ni mtu ambaye hana uwezo wa kutembea. Kwa hivyo kila ambacho alifanya ni kwamba akamwambia sasa huyu ambaye ni Siba, akamwambia wewe na watoto wako. Na Siba Biblia inasema kwamba alikuwa na watoto 15, 15 kids. Nasema hiyo ni watoto 15. Kwa hivyo alikuwa na watoto 15 na wafanyikazi 20. Na wote hao, kwa sababu shamba ambalo lilikuwa la Sauli lilikuwa ni kubwa, wakawa ni wafanyikazi wake Mefiboshethi. Wanafanya pale. Unajua sasa nikiangalia pale Siba kwa sababu alikuwa mwaminifu kwa Sauli, Daudi hakupata ikiwa vigumu kumpatia hiyo kazi, akamwambia wewe ndio utakuwa unalima mashamba haya, na akijua vizuri kwamba Mefiboshethi ni mlemavu, hana uwezo wa kwenda kusupervise mashamba hayo vizuri. Kwa hivyo ni trust yake tu kwa huyu ambaye ni Siba, na akampatia kazi, akamwambia hapo na hapo ndio walikuwa wanafanya kazi na kabisa. Siba akasema vile umesema nitafanya vivo hivyo, yani akakubali hivyo pasipokuwa na maswali, atende na kazi. Yani you can imagine mema aliyotenda Siba alipokuwa akifanya kazi kwa Sauli yamemfuata mpaka ametafutia kazi yeye na watoto wake wote pamoja na wafanyikazi wake wote. Yani umetafuta kazi, ukitafuta job opportunity unaipata kwa ajili yako na kwa watoto wako na mpaka wafanyikazi wako. Yani wote mnaajiriwa pahali pamoja. So nyote mnakuwa wafanyikazi. Naamini in my own, kwa kufikiri mawazo yangu tu, naamini kwamba huyo Siba ndiye alikuwa sasa kama yeye ndio mkubwa wa hawa wafanyikazi wengine. Naamini kwamba yeye ndiye alikuwa sasa ndio manager wa the farm. Yeye ndio mkubwa. Naamini tu hivyo. Haijaandikwa pale, lakini naamini kwa sababu yeye ndiye amepewa. Yeye ndiye anaenda kuambia wale wengine tufanye hivi, na walikuwa bado wafanyikazi wake. Yaani naangalia wema aliyoutenda, kujitolea kufanya kazi vema, kufuatia uaminifu wake from the word go, ulimpatia another opportunity in life. Akawa pale basi yeye ndio mkubwa wa shamba ama mali yote alikuwa Sauli, kumaanisha kwamba mali ambayo alikuwa amepewa Mefiboshethi. Na hisi kwambia siku ya leo kwamba yale mazuri unayoyatenda sasa hivi huenda yasionekane kana kwamba yanakusaidia sasa hivi, lakini wema wako unaotenda sasa hivi, kuna siku zijazo utakuja kulia, na si wewe peke yako, pamoja na familia yako na walio karibu nawe. Wakati mwingine twatenda, unafika mahali unafanya wema, unafanya vitu fulani, unafikiria kwamba vimeenda tu kiovyo tu, vimeenda bure tu. Havijaenda kiubwete tu, bali wema unaotenda leo, uaminifu ulio nao. Na ndiposa Biblia inasemaje? Ukiaminika kwa mambo madogo, Mungu atakupa makubwa. Maana unaweza aminika kwa hayo makubwa pia. Kuna watu ambao upatie position kidogo tu, uaminifu umeenda kwenda kanisani aliacha, yani kwa sababu ameinuliwa kidogo tu, umepewa kitu kidogo, tithe kutoa ni shida. Usiwe si mwaminifu in any way. Mungu akusaidie, kwa sababu usipoaminika kwa vitu hivi ambavyo vinaonekana vidogo, vikubwa hutapewa. Siba aliaminika kwa kazi nyumbani kwa Sauli, ndipo sasa hivi hata Daudi ambaye amekuja after ameona huyu ndiye anafaa afanye kazi kwa Mefiboshethi, baada ya kurudishia Mefiboshethi mali yote ya baba yake Sauli. Naamini kwamba mali hayo yalikuwa mezana na kadhalika.
Who knows what happened in future, mambo iliendeleaje. Lakini kile ambacho ningependa kuambia ni kwamba unajua, ushaiona mtu ambaye kwa sababu unaendesha gari la kampuni unaamua tu kugonga gonga na kukanyaga tu vibaya na kuendesha vibaya, unagwaragwara kwa sababu hauaminiki kwa hiyo opportunity ambayo umepewa. Mtu ambaye unafika mahali kwa sababu una hold finances za kampuni unakosa kuzitumia vizuri, kusema ni mali ya kampuni. Ukienda kununua kitu wakisema pesa hivi, unasema ah, hata hiyo ni kidogo, unasema hivi. Yaani unaenda pale unafanya ukora wa ajabu, either ili ukulie pale ama you don't care, si pesa yako, so you don't care. Na kuna mwingine akitumwa anaenda kununua kitu ana bargain as if ni chake. Nikwambie, hawa watu wawili, kama kuna opportunity ya pili mtu atapewa, ni huyu ambaye anafika mahali anachukua ni kama chake, anakilinda kama chake. Huyu atapewa another chance. Mwangalie Siba. Siba kwenye Biblia mahali ambapo tumesoma, alifika mahali akapewa a second chance ya kufanya kazi kwa mfalme. Maana mfalme aliishi na Mefiboshethi kama mtoto wa mfalme. Alichukulia Mefiboshethi kama mtoto wake. So Mefiboshethi alikuwa ni kama mtoto wa mfalme. So kumaanisha kama unafanya kazi kwa Mefiboshethi, then ulikuwa wewe unafanya kazi kwa mfalme. So alipata another chance kutokana na wema aliyotenda hapo mbeleni. Kama basi kungekuwa kabisa kuna watu ambao unanitizama, unajua kwamba kuna another opportunity ambayo Mungu anaweza akakupa. Do you think atakupa kwa sababu ya kile ambacho ulifanya pale ulipotoka? Pale ambapo ulikuwa unafanya kazi. Do you think kwamba Mungu atakutenda wema kwa sababu ya kile ambacho ulifanya pale ambapo ulikuwa unafanya kazi, ulitangulia kufanya kazi? Were you faithful pale ambapo ulifanya kazi? Naongea na mtu ambaye umefanya kazi kwa kampuni ama hata unafanya kazi nyumbani kwa mtu. Je, umekuwa mwaminifu ndio Mungu akuaminie na kwako uajiri watu wengine? Are you faithful in whatever you are doing? Maana mara nyingi kuna watu ambao hawapati a second opportunity in life. Kisa na maana ni kwa sababu ile first opportunity walipata, they wasted it. Walitumia vibaya, wakaharibu mali, wakatapanya mali ya mdosi wao. Anasema ni mali ya mdosi, si yangu. Unajiharibia mwenyewe. Wakati nafasi nyingine itatokea, mtu anafika anasema huyo hapana, huyo hapana. Mungu akusaidie uaminike kwa vivyo vichache ulivyo navyo, na atakuaminia kwa vikubwa zaidi. Popote pale ulipo, aminika pale, na another chance itakuja, na that chance might be higher than ile ambayo upo. Tenda kwa uaminifu. In everything that you do, the Bible says, do it as if you're doing it unto God. Mfanye tu kama unamfanyia Mungu, utapata matunda yake, utavuna kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Tusu nifike pale, tuendelee zaidi hapo kesho, pana majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Na ibada haijakamilika pasipo matoleo, ni wakati tuweze kutoa sadaka zetu. Popote pale ulipo, wasema kwamba Victor umezungumza kunihusu, neno hili limenigusa na kadhalika, limekuwa ni langu na kadhalika, basi ni vema tuweze kutoa samahani, ni vema tuweze kutoa sadaka zetu. Kwa hiyo popote pale ulipo, ni wakati tutoe sadaka zetu. Enenda kwa simu yako. Nambari ya simu ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu kutoa sadaka yako ni 0722 24 39 49. Unaweza toa pale sadaka yako, na kama unahitaji la maombi, una swali, maoni unahitaji kutoa pale, nambari ndio hiyo hiyo, unaweza ukatoa pale 0722 24 39 49. Na usiondoke mpaka kabla uweze kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Kwa hivyo hakikisha kwamba hapa chini umeclick hiyo neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na weke comment yako hapa, na Bwana akutende wema. Tuendelee zaidi hapo kesho panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Tenda tu wema na mwisho wake utakuja kuvuna, utapata another chance which is higher than ile upo. Bwana akutende wema. Shalom, God bless you, subscribe and bye bye.